Habari zenu. Bwana asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Bwana ni mwema. Sasa langu ni kidogo sana na ni rahisi and to the point ya kwamba nafurahi sana kukuona, nafurahi sana hata vile unavyo nitazama saa hii, natumai ya kwamba hata wewe unafurahi. Sasa kuna mambo ambayo tumekuwa tukizungumza hapa na tunasema ya kwamba tutaweza kuwa na wakati ambao ni wakati wa pekee, na nikukumbusha tu, unajua, lakini nikukumbusha ya kwamba katika kila juma tumeweza kuangalia ni mambo gani ambayo yanafanyika au yanatendeka katika ulimwengu wa sasa, ulimwengu wa kimwili na ulimwengu wa kiroho, ambao pia tunaweza yaangalia na tujue Mungu anatusaidia namna gani. Na vile ambavyo tumeweza kufanya ni kuweza kuleta tu mafundisho kadhaa katika kila juma, at least kila siku uwe ya kwamba unabarikiwa. Na hii ni katika muungano wa Munene Mwangi Channel na Nuru House Channel. Kwa hivyo kama umeweza kusubscribe, naamini ya kwamba umebarikiwa, na kama hauja subscribe bado, I would advise, ningekushauri uweze kufanya hivyo. Ingia katika YouTube uangalie Munene Mwangi Channel na uangalie ni gani ambayo nimeweza kuweka pale, ile imeandikwa Munene Mwangi, kwa sababu utapata nyingi tu, watu wametumatuma tu vitu naweza changanyikiwa. Usichanganyikiwe, enda pale uone ya kwamba hii ni Munene Mwangi Channel. Ukiipata hiyo, bonyeza hiyo, alafu enda subscribe. Ukimaliza kusubscribe hapo utaona kuna kengele iko hapo. Kwa hiyo kengele bonyeza au finya, alafu uchague hiyo itakuja ya kwanza, itasema all. Usipomaliza mpaka all, usubscribe tu, lakini ile utapata ni fundisho tu moja ambao sasa hutapata the progress or the series. Kwa hivyo ingia katika YouTube, kiingia katika YouTube, tafuta Munene Mwangi Channel, scroll down, utaona mpaka ufike mahali unaona hapo chini imeandikwa Pastor Munene. Utaona kuna twingi tu channels tofauti zimepost. Sasa uangalie ni gani ambayo imeandikwa Pastor Munene. Sasa hiyo ukiona Pastor Munene ndio finya subscribe, finya kengele, sema all, ili uwe unapata hizo zote. Na pia urudi tena pale uangalie Nuru House Channel na uweze kusubscribe, kwa sababu tutakuwa tunafanya haya pamoja. Sasa ni nini hii ambayo tunakuelezea? Ni nini ambayo tunasema ya kwamba utapata? Kwanza, kila siku ya Jumatatu tutakuwa tunafundisha au nitakuwa nafundisha fundisho la Ifahamu Biblia Yako, kipindi cha neno. Tutakuwa nafundisha kipindi cha neno. So is about the Bible. Tutakuwa tunaangalia Biblia, kiangalia Biblia kuanzia pale mwanzo. Hii kitabu Mungu aliandika na kusudi, na hakuandika ili tupotelee huku ndani. Aliandika ili tuweze kuelewa. Wengi hata hatuelewi tuanze wapi tufike wapi. Hata wengine wanasema mimi ningependa kusoma Biblia yote, na sasa nitaanza wapi, nitafika wapi? Sasa shukuru Mungu, kuna mtu ambaye atakusaidia. You walk with me. Tutaanza na sisi, hatutarukaruka, hata tuanze Marko turudi ya Yeremia, au tuanze kitabu kidogo alafu tumalize kubwa. Tutaanza pale mwanzo, twende tu tukisoma pole pole tu. Kuna haraka, kuna haraka, tuna haraka, hatukimbizwi na mtu, na sio curriculum, si ya kwamba ni syllabus tunafuata, hapana, ni sisi tu tunasoma sura ya kwanza, tunaangalia inatuambia nini, sura ya pili inaangaliwa inatuambia nini. Kitabu cha Mwanzo tumemaliza, tumebakisha vitabu 65. Tuendelee kitabu cha Kutoka tumalize, alafu tuingie mambo ya Walawi tumalize, alafu tuendelee Hesabu tumalize, Kumbukumbu la Torati tumalize, kitabu cha Joshua tumalize, Samueli wa kwanza na pili hivyo tuendelee hivyo. Na hata sana sana sio ati kumaliza. Sana sana ni kuangalia Biblia inasema nini. Na jambo moja napenda tusome ambao labda haujafikiria. Tutasoma Biblia hii hivi. Tunaanza sura ile ya kwanza, alafu tukimaliza sura ya kwanza tunaangalia sura ya kwanza ina uhusiano gani na sura ya pili. Kwa hivyo nitakuwa nakupatia in advance sura hiyo tunayoingia ili tuweze kulinganisha na hii ya kwanza. Kama sasa ni Mwanzo moja, hatutakuwa na sura nyingine ya kulinganisha before au hapo awali hiyo. Kwa hivyo tunalinganisha sura ya kwanza na ya pili, lakini ya pili tutalinganisha inaingiana aje na sura ya kwanza na inaingiana aje na sura ya tatu. Unaona? Alafu sasa tujiulize tena hii inaingianaje na kitabu chote cha Mwanzo, alafu kitabu cha Biblia yote. Hii sura inaingianaje na Biblia yote kwa ujumla?
Alafu tuangalie Biblia hii kama ingeandikwa leo itaandikwaje? Contemporary. Tuangalie leo hii itaandikwaje? Kama ni Jona angeandikwa leo, iwe ni Munene ataandikwa badala ya Jona, itaandikwa namna gani? Na ingekuwa ni wewe. Kwa hivyo haya ndio tutakayokuwa tunaenda kuangalia. Sifundishi, sitakuwa nafundisha nikiwa ya kwamba ninalenga mafunzo kama ya kithiolojia. No, I'm not teaching it katika njia ya kithiolojia, lakini ningependa nije kwa wale watu ambao hawajaenda shule ya kibiblia, wale ambao hawajakanyanga seminari, wao wanaelewaje Biblia, wewe unaielewaje? Na si hata nakuja kukufundisha kile tunasema misingi. I'm not coming to teach you the fundamental beliefs. Hapana, mimi nakuja tusome Biblia. So tutakuwa tunafikiria na wewe pamoja, alafu tunasoma. Na ukisikia kuna mahali nimekuelezea Biblia haijasema hivyo, uwe na uhuru wa kusema ya kwamba ai baba, hapo hapana. Uwe na uhuru kabisa. Hii darasa letu tutakuwa na kama ni jambo la kuniongezea nitafurahi sana. Na guess what? Ninajua wakati nitakapokuwa ninazungumza naye Roho atakuwa anakuzungumzia. Na ukisikia Roho anakuzungumzia, andika chini mahala. Unaona? Kwa hivyo make sure ya kwamba umefuatana na sisi. Siku ya Jumatatu tunaangalia hiyo. Fahamu neno lako, fahamu Biblia. Know your Bible. Ile wimbo tunasema my Bible, my Bible and I, oh, what a wonderful God gave me that. We are traveling to my Bible. Sasa hiyo siku ya Jumanne, hiyo nayo siku ya Jumanne tutakuwa tunaangalia kalenda ya Mungu. Tutakuwa tunaangalia kalenda ya Mungu. Mungu anasema tumetoka wapi, tumefika wapi, tunaenda wapi. Wewe umetoka wapi, umefika wapi, unaenda wapi? Ramani yako inasema nini? Ukiangalia GPS yako inasema nini? So tutaangalia GPS ya Mungu katika Biblia. Na ningependa niweze kuconcentrate na vitabu viwili. Kitabu ni cha Danieli na kitabu cha Ufunuo. Hizo vitabu viwili, kwa sababu hizo ndizo katika vitabu Biblia vimekuwa ni vitabu ambavyo vinaingiliana hivi. Kimoja ni kufuli, ingine ni ufunguo. Alafu tena ukiangalia Danieli akimalizia unabii anaambiwa funga, funga huu, shut this prophecy up. Boom, amefunga. Lakini sasa tukienda Ufunuo inasemekana ya kwamba imefunuliwa. Moja ilifungwa, ingine ilifunuliwa. Tutaweza kuangalia sio sura nyingi, ni Daniel ni sura 12 peke yake na Ufunuo ni sura 22. Kwa hivyo ukiangalia zote toto ni kama 34, 34 chapters. So 34 chapters tutamaliza hiyo, tunaweza maliza na mwezi mmoja, unaona? Lakini ukweli ni kwamba itakuwa inakuja tu siku ya Jumanne, 1 hour every Tuesday. Then on Wednesday tutadeal na vijana. Vijana sasa wanaelekea wapi, wametoka wapi, vijana wana mpango gani, mapenzi yao, madhumuni yao ni nini, challenges za vijana. Vijana wengine wameshinda wakisumbuliwa waoe na hawataki kuoa. Vijana wengine wanataka kukaa hivyo, hawataki kani wakae hivyo. Vijana wengine wanatakana wasome, wengine hawataki kusoma, wengine wanataka kuoa, wanaambiwa ni mapema, wengine wanapata mtu ya kuoa au kuolewa naye, alafu unaambiwa hapana, sio huyo. You know, tu vitu itakuwa tu vitu. So tutaangalia hiyo tu vitu. Hiyo tu vitu tutaangalia na changamoto ya vijana. Na uzuri ni kwamba tulikuwa hapo. Hata sisi tunakuzungumzia, hata mimi nilikuanga kijana, kuna wakati nilikuwa kijana. And I know, hata kama siku experience what you experiencing, at least nili experience ujana. Nilikuwa sometime kijana, alafu ikafika mahali hata mimi nikaingia darasa moja, nakumbuka tukifundishwa kuhusu kumchagua mchumba. Tulikuwa tunaambiwa vile utachagua mchumba. Tunaambiwa vile ambavyo utachagua ukiwa msichana, utafanya namna gani wewe vijana, hapana kalalia masikio. Lakini unajaribu kuapply hizo, hata unashangaa haingiani. Tuliambiwa jinsi ya kuchagua, hata kuna kitabu kimeandikwa kuchagua mchumba, na unajaribu kuingiza hata vile yako anakuja ujui, kuna wakati ujui, lakini pia ni vizuri uweze kuwa na tips kidogo, unaona, hasa wale ambao mmeshindwa kutafuta, nitakuwa ninawasaidia, nitawapatia tip, usijali, nitakupatia tip. Hawa wasichana wasikulemea, si wangumu, nitakusaidia, nikwambie pitia barabara hii baba, na ninajua utafaulu, utakuja kunishukuru baadaye. Hata wewe msichana kama wamekataa kukuuliza, usijali, nitakwambia siri yetu sisi wanaume, ili na wewe uapply hiyo. Hata kama hutauliza, kuna njia unaweza jiposition mwenyewe Mahali ujue anapita hapa, ukae tu. Unajua hata wale unaona wakienda kama ni rais, eh? Unaona rais anapita. Kuna vile utajiposition akipita usikie kwamba umemsalimia kwa mkono. Positioning is very important. Kwa hivyo nao wasichana wengine haujiposition mami. Wewe kama ni kanisa au ukuji, sasa utatafuta wapi? Au kama umekuja unakuja umechelewa, watu washamaliza. Au akitoka ulitokanga kitambo. Sasa wewe utasaidiwa na nani? Lakini usijali, nitakwambia tu vile utafanya. Alafu kama unatafuta niambie tu unatafuta. Na kama kabisa umetafuta umekosa, kuna wengine pia wameniambia wanatafuta pia. So tutasijali. Hata kama tutaunganisha katika hii channel, kwani makosa iko wapi? Kama utapata huyu ni Subira amepatana na Bernard pale, kama ni Subira amepatana na Joseph, makosa iko wapi? Kuna makosa, kuna makosa, usijali. Nitakusaidia. Hiyo itakuwa ni Wednesdays yetu sisi na vijana, tusaidiane hapo. Alafu hiyo itakuwa inaitwa maisha kabla ya ndoa, kabla hujavuka mto Yordani, ya maisha haya ya ujana. Alafu kuna Yordani yenyewe, hiyo hali ya kutafuta kutafuta na kujipanga. Alafu sasa kuna baada ya kuvuka, inaitwa ndoa, after saying I do. Unaona ile watu wanasema kwamba ninakupatia ahadi yangu hadi kifo kitakapotutenga na wewe. Sasa hapo nayo tutakuja kuzungumzia. Sasa hapo ndio maisha inaanza. Hapo unasikia kwamba hata mtu alioa, hapo ndio maisha yanaanza. Kuna mwingine anaanza na maisha yanakuwa sawa, mwingine anakuwa na maisha mazuri tu sawa, na mwingine anaanza na shida hapo hapo hapo, shida zake. Hata anasemanga kwamba shida zangu zilianza nilipoolewa. I wish ningejua. Do you know, kuna wengi leo hii wakiambiwa time irudi nyuma hivi, maisha irudi nyuma hivi, irudi, urudi kijana. Kuna wengine wako ndoa watasema kwamba isiende mbele, irudi nyuma, irudi nyuma, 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 niko kijana, ikae hapo, isimame hapo, hutaki kutoka hapo. Kuna wale ambao utashangaa ya kwamba hataki kutajiwa mambo ya ndoa kabisa, hataki, imempatia stress enough, machozi mengi ya bure, na mtu hapa hata hakujali, mtu ambaye anakulemea tu, kile anajua ni kukuzalisha peke yake na kutoa sheria, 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 na hataki kuona ukiongeleshwa na mtu fulani. Sasa unasikia mimi ningerudi msichana sitaolewa, na mwingine anasema ningekuwa mwanaume sitaoa. Hata mimi hata umenisumbua, hata silali, unanisumbua. Alikuwa sawa kabla hajaoa, alikuwa sawa maisha kabla ya Jordani ilikuwa sawa, lakini baada ya kuvuka tabu. Lakini pia kuna wengine wanafurahia, kuna wengine wanafurahia sana, wengine ndoa si mbaya tu, si mbaya, si mbaya, ni vile tunaihandle ndio mbaya. Ndoa iko mzuri kwa sababu si unajua ni Mungu alianzisha. Hapo tutaangalia, alafu tuangalie maisha bila watoto, alafu tuangalie maisha ukiwa na watoto, alafu tuangalie nidhamu na mambo mengine tu. Hii itakuwa ni Wednesday na Thursday back to back. Alafu Friday nayo sasa, hiyo sasa ni kujibu maswali. Kama uko na swali yote uliza. Kama uko na swali ya Biblia uliza. Mimi nitakujibu na nitakujibu na Biblia. Na kama nitashindwa nitakwambia hiyo sijui, utajipanga. Ile ambayo ninajua nitakwambia. Bia, alafu tuone kama gani. Kuna tu vitabu tu tutaweza kusaidiana, tuweze kuona ya kwamba utasoma gani, kama nitakusaidia utasoma gani, kama hakuna basi wewe utajipanga. Sawa sawa. Bwana aweze kuwabariki hadi wakati mwingine kwa kipindi kingine kijacho.